Kesho mna mchezo muhimu, mchezo mgumu.
Yeah.
Maandalizi yakoje mpaka sasa?
Maandalizi yako vizuri na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi sote tuko poa na tumekuja hapa kufanya mazoezi ya mwisho ili kuweza kujiandaa zaidi kumalizia kilichokuwa kimebaki kwa mwalimu.
Wapinzani wenu mnaonaje?
Mechi ngumu kwa sababu ligi ukiangalia ligi ngumu na ukiangalia na timu ambazo tunacheza nazo, kila timu sasa hivi ukiangalia ndio inaenda kumalizia raundi ya kwanza kwa kujipanga vizuri. Kwa hiyo mechi ngumu, sio mechi rahisi kama vile watu pengine wanavyofikiria.
Umekuwa ukifanya vizuri dhidi ya timu kubwa ikiwemo Young Africans ambao mnakwenda kukutana nao kesho. Msimu uliopita Diarra ulifanikiwa kumtungua. Kesho nini umewaandalia mashabiki wenu wa Mashujaa? Nini umewaandalia wapinzani wako?
Kitu kikubwa cha kuweza kusema kuandalia mashabiki wa timu yangu, kitu kikubwa kwanza kumweka Mungu mbele. Alafu kitu cha kumshukuru Mungu na nashukuru kama ulivyosema hizi mechi inacheza vizuri. Kikubwa nitaendelea kuzidi kumwomba Mungu kile nilichokuwa nacho niweze kukionyesha katika mechi endapo nitapata nafasi, kwa sababu bado mchezo ni kesho. Kwa hiyo hata hatujajua nani atakayeanza, nani atakayesubiri, nani hivyo. Kwa hiyo nikipata nafasi inshallah watafurahi.
Siri nini umeonekana kuwapatia magolikipa wa timu kubwa hizi? Siri nini? Ikiwemo Diarra pia.
Kuna vitu tu ukiangalia, siri kubwa ni kujitoa na kujituma na kuweka ushindani katika ligi ili usiweze kujichukulia na wewe wa kawaida. Lazima kuna kitu kama unacho uweze kuona kionyesha, hicho hicho kinaweza kikakusaidia katika mbio zako za maisha ya mpira.
Kuna siku Sefu ulimchungulia vizuri Diarra na ukasema anacheza kama libero, yani kama ni mtu wa mwisho, lakini pia kuna madhaifu mengi ambayo mastreka wengi hawayaangalii. Wewe ulilionaje hilo swala?
Kwa sababu huu mpira unajua, na kama mchezaji lazima usome na mpira umeadvance uangalie. Kama sasa hivi pia ukiangalia maisha ya kawaida, hata wapigaji penalti watu wanaangalia huyu anapiga upande gani. Umeona siku kipa akidaka penalti ya mchezaji fulani anaweza akasema huyu nimeshamfuatilia sana anapiga upande huu, kwa hiyo na mimi nimeriski hivyo. Kwa hiyo ni makipa ambao pia na wakopi na kuangalia, na sio yeye tu, wengi, na hususan kwa sababu niko katika tasnia ya mpira. Kwa hiyo nazidi kujifunza kupitia mazoefu yao ili niweze kuwatumia na mimi nikaonekana bora japo hicho nilicho nacho kidogo.
Tumemtaja huyu kwa sababu ndo unaenda kumface kesho kama akipangwa katika first 11.
Ya, ni sio jambo baya kwa sababu kama unavyosema pengine na yeye anaweza akaja akabadilika. Kikubwa kumweka Mungu mbele. Ukimweka Mungu mbele hakuna kigumu katika lolote unalotaka kufanya.
Asante sana.